Akizungumza na vikundi mbalimbali wafanya mazoezi ya viungo kwenye uwanja wa Amani mara baada ya matembezi maalum ya tamasha la mazoezi ya viungo, Dr. Shein amesema kufanya mazoezi ni tiba badala ya kujikinga na maradhi yakiwemo shinikizo la damu, kisukari na kadhalika.
Aidha, kufanya mazoezi ni kinga kubwa na kunapunguza uwezekano wa kupata maradhi mbalimbali, hasa maradhi ambayo si ya kuambukiza kama vile maradhi ya saratani, maradhi ya ugonjwa wa kisukari, maradhi ya mbalimbali ya moyo na shinikizo la damu na mengineyo kama alivyosema yanayojulikana na yasiyojulikana. Mazoezi vile vile yanasaidia sana kupunguza uzito wa mwili na unene uliokithiri. Mazoezi hunairisha ngozi, husaidia kuondoa machofu na vile vile huchangamsha akili na kuongeza uwezo wa kukumbuka matukio mbalimbali,
Amesema tabia ya kufanya mazoezi hapa Zanzibar imeanza miaka mingi iliyopita wakati wa kuanza kwa masomo ya Quran, yaani Quran class, kabla ya kuanza masomo ya msingi, na wengi waliopitia skuli hizo wameona faida ya kufanya mazoezi na hadi sasa wanaendelea kufanya hivyo na wako vizuri kiafya. Dr. Shein amesema si vyema kwa mtu kungoja hadi atapopata maradhi ndiyo afanye mazoezi, kwani mazoezi yanahitajika wakati wote.
kwamba yale ambayo tuliofundishwa miaka karibuni 60 iliyopita, wengine 70 iliyopita, ya mapema tulivyoanza skuli kwenye darasa lilikuwa kiitwa Qurani Class, sio siku hizi nasari, hapana, Qurani Class, yani unasoma Qurani kule kabla ya kuingia darasa la mwanzo. Basi mpaka leo baadhi yetu tunayakumbuka. Uliosomeshwa darasa la kwanza unamkumbuka na mwalimu mwenyewe. Kama mwalimu alikupiga bakora unamkumbuka na jina, kwa sababu ulikuwa mwanariadha, mwana mazoezi, akili yako bado iko timamu na kumbukumbu nyingi sana.
Katika risala ya wafanya mazoezi ya viungo, chama cha mchezo wa viungo Zanzibar ZBC kimeshauri serikali kutilia mkazo swala la mazoezi kwa faida ya wananchi wenyewe na kuipunguzia mzigo taifa kununua dawa na badala yake fedha zitumike katika sekta nyinginezo.
Na maadhimisho ya tamasha la mazoezi ya viungo ni wa kuhamasisha wananchi wote popote walipo waweze kufanya mazoezi, kwani mazoezi ni muhimu sana katika uhai wa mwanadamu kimwili, kiakili na yanasaidia kuimarisha afya zetu kwa jumla, ikiwa ni pamoja na kutanua mifumo ya mishipa ya damu, kusisimua kazi za enzyme katika kuchoma mafuta, kupunguza mafuta na sukari iliyozidi mwilini.
Wafanya mazoezi ya viungo walipata fursa ya kuelezea umuhimu wa kufanya mazoezi ya viungo. Tamasha hilo la mazoezi ya viungo lilianza uwanja wa Tumbaku na kuwashirikisha viongozi mbalimbali pamoja na vikundi vya wafanya mazoezi ya viungo na kumalizikia katika uwanja wa Amani. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.